Tusalie mahakamani na shahidi katika kesi ya barua bandia inayomkabili mwanablogu Dennis Itumbi ameomba kuondoa taarifa yake akidai kuwa maisha yake yamo hatarini.
Samuel Gateri amesema maafisa wa DCI wamekuwa wakimshurutisha kutoa taarifa za uongo kuhusu uhusiano wake na Itumbi pamoja na naibu rais William Samoei Ruto. Kwa hayo na mengine mengi tupate taarifa za kutoka kotini.
Polisi wanachunguza kifo cha polisi wa utawala katika ofisi ya kampuni ya Africa Spirits Plant mjini Thika inayomilikiwa na mfanyabiashara Humphrey Kariuki. Inadaiwa kuwa askari huyo aliyekuwa akilinda kiwanda hicho alifariki Jumamosi baada ya kuanguka katika mazingira ya kutatanisha. Hayo yakijiri, kesi ya Humphrey Kariuki imeahirishwa tena hadi Septemba 5 baada ya kutajwa leo katika mahakama kuu. Kariuki alifika kotini akiwa ameandamana na mawakili wake wakati wa kutajwa kwa kesi yake awali leo.
We have nothing much to say other than we just came for a normal mention of the matter. We'll be coming back again on the 5th of this month for further mention. So for now, that's all we have to say. But if there's anything else later on, we'll be able to communicate. But thank you very much for your presence.
Kesi inayomkabili mwanablogi Dennis Itumbi imeonekana kuyumba baada ya shahidi kuomba kuondoa taarifa yake huku akidai kuwa maisha yake yamo hatarini. Samuel Gateri ameiambia mahakama kuwa maafisa wa DCI wamekuwa wakimshurutisha kukiri kwamba anamfahamu vyema Itumbi na naibu wa rais William Ruto. Gateri anasema hawajuani na Itumbi na kwamba amemsikia tu kupitia mitandao ya kijamii. Upande wa mashtaka umeomba kupewa muda kutathmini ombi hilo, ukidai kwamba kuna uwezekano Gateri ameshurutishwa kujiondoa katika kesi hiyo. Kesi hiyo itatajwa tena hapo kesho. Mahakama ya Kiambu imewaruhusu maafisa wa polisi kuendelea kumzuilia Sarah Wairimu Kamotho kwa siku 12 zaidi ili kuruhusu kukamilika kwa uchunguzi. Wairimu anashukiwa kuhusika na kutoweka kwa mumewe, raia wa Udachi, Tob Cohen. DCI inaamini kuwa huenda Cohen ameuawa na mwili wake kutupwa kusikojulikana. Sarah Wairimu alikamatwa wiki iliyopita na kuhojiwa na maafisa wa upelelezi kabla ya kuwekwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Awali maafisa wa DCI walikuwa wamemwomba hakimu mkuu wa Kiambu Patricia Gichohi kuwaruhusu kumzuilia Sarah kwa siku 14 zaidi. Raia wa kigeni kutoka nchini Udachi anayetuhumiwa kuwanajisi wasichana wadogo kaunti ya Kilifi ametaka kesi yake kuhamishwa kutoka mahakama ya Malindi. Edric Osman Eslika amesema mahakama ya Malindi haina haki ya kusikiza kesi yake. Mawakili wake Daniel Omusotha na Cliff Ombeta wamesema kesi hiyo ilihamishwa kinyume cha sheria kutoka mahakama ya Shanzu hadi Malindi. Ingati Hilary, NTV.